Usafi wa kweli. Then Yesu akaita ule umati wa watu akawaambia, "Sikilizeni kwa makini na mwelewe. 11 Kinachomfanya mtu kuwa mchafu mbele ya Mungu si kile kiingiacho kinywani mwake, bali ni kile kitokacho kinywani mwake." Kisha wanafunzi wake wakaja wakamwambia, "Unafahamu kwamba Mafarisayo walichukizwa sana na yale maneno uliyosema?" Treti akawajibu, "Kila mmea ambao Baba yangu wa mbinguni hakupanda utang'olewa. 40 Wacheni. Wao ni viongozi vipofu, na kama kipofu akimwongoza kipofu mwenzake, wote wawili watatumbukia shimoni. Petro akasema, "Tuambie maana ya mfano huo." Seti Yesu akawauliza, "Hata na ninyi bado hamwelewi? 70 Hamtambui kwamba chochote kiingiacho mdomoni hupitia tumboni na hatimaye hutolewa nje? Lakini kitokacho kinywani hutoka moyoni, na hiki ndicho kinachomfanya mtu kuwa mchafu. 19 Kwa maana ndani ya moyo hutoka mawazo machafu, uuaji, uzinzi, uasherati, wizi, ushahidi wa uongo na matukano. 20 Haya ndio yamchafuayo mtu, lakini kula bila kunawa mikono hakumchafui mtu. Na Yesu akaondoka mahali hapo, akaenda sehemu za Tiro na Sidoni. Mwanamke mmoja Mkanaani aliyeishi sehemu hizo akaja kwake, akamlilia akasema, "Nihurumie Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa na pepo na anasumbuka sana." Lakini Yesu hakumjibu neno. Basi wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba, "Mwambie aende zake, kwa maana anaendelea kutupigia kelele." 20 Akajibu, "Nimetumwa tu kwa ajili ya kondoo wa Israeli waliopotea." Lakini yule mwanamke akaja akapiga magoti mbele ya Yesu akasema, "Bwana, nisaidie." Yesu akajibu, "Si haki kuchukua chakula cha watoto na kuwatupia mbwa." Yule mwanamke akajibu, "Ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yanayoanguka kutoka kwenye meza za mabwana wao." Ndipo Yesu akamwambia, "Mama, imani yako ni kubwa, na ufanyiwe kama unavyotaka." Tangu wakati huo mtoto wake akapona. Yesu aponya watu wengi. Yesu akaondoka mahali hapo, akapita kando ya bahari ya Galilaya, akapanda mlimani, akaketi huko teti. Umati mkubwa wa watu wakamjia, wakiwaleta viwete, vilema, vipofu, viziwi na wengine wengi, wakawaweka karibu yake, naye akawaponya. Atiwan watu wakashangaa walipoona bubu akisema, vilema wakipona, viwete wakitembea na vipofu wakiona, wakamtukuza Mungu wa Israeli. Yesu alisha watu 4,000. Trete. Kisha Yesu akawaita wanafunzi wake akawaambia, "Ninawaonea huruma watu hawa, kwa maana wamekuwa nami kwa muda wa siku 3 sasa na hawana chakula. Sipendi kuwaaga wakiwa na njaa, wasije wakazimia njiani." Wanafunzi wake wakasema, "Tutapata wapi chakula cha kutosha kuwalisha watu hawa wote? Nasi tuko nyikani." Na Yesu akauliza, "Mnayo mikate mingapi?" Wakamjibu, "Saba, na samaki wadogo wachache." Yesu akaamuru watu wakae chini. Teti teti. Kisha akachukua ile mikate saba na wale samaki, Akamshukuru Mungu, akavimega, akawapa wanafunzi wake, nao wakawapa watu.
27.
Wote wakala wakashiba. Baadaye wanafunzi wakakusanya vipande vilivyosalia, wakajaza vikapu saba.
38.
Idadi ya watu waliokula
ilikuwa 4,000 bila kuhesabu wanawake na watoto. Baada ya kuaga watu,
Yesu akaingia katika mashua, akaenda sehemu za Magadani.